Umaarufu wako kuna namna umekuathiri wewe mwenyewe kwenye shughuli zako?
Umaarufu kwa kweli sawa, ni mzuri, lakini muda mwingine unaufanya usifanye vitu vingine. Mimi nilikuwa nauza hadi mchicha, mchicha nimeacha. Wanakwambia wewe hiyo bia msanii mkubwa unauza mchicha, wewe si muongo wewe. Wewe hapo una sangine ana kamera huyo.
Kwa mpaka hapo wanahisi bado unaigiza tu.
Yaani mimi kila nitakachofanya naonekana naigiza. Nisaga jamani, hata msanii pia ni mtu kama wewe. Msanii pia ana mahitaji yake, na msanii pia ana mapungufu yake. Yaani msanii kama Shehe. Shehe anasimama pale kwenye membari anakupa wewe maneno ya Mungu. Unaona, anakuelimisha. Labda dini nataka ufanye hivi. Dini sijui Mungu anataka tumfanyie hivi. Unaona? Sasa wewe sikiliza yale maneno yake na uyapokee, uyafanyie kazi, lakini usiangalie vitendo vyake.
Fanya.
Unaenda kusema, oh, mbona anatufundisha hivi, yeye mwenyewe mbona anafanya hivi? Yale ni maisha yake tofauti na msikitini. Akiingia msikitini anakuwa sio yule, anakuwa imamu. Lakini akiwa kule haitwi imamu. Wewe ushaona nje mtu anamuita mtu, we imamu.
Imam.